Van der Broek kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi cha Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Club, anaiongoza Wydad Athletic Club dhidi ya Al Ahly, mabingwa wa kihistoria katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tayari kila kitu kiko sawasawa kwa ajili ya kuanza mchezo wa fainali mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zote mbili zikiwa zinatoka kwenda katika pitch kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza kuja kutamatisha pia zile dakika 90 za mchezo wa mkondo wa kwanza. Hii ni mechi ya kibabe, hii ni mechi ya hisia kubwa, hii ni mechi ya kisasi, ikiwa na kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea msimu uliopita wakati michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikirejeshwa, fainali kuwa na mchezo mmoja tu. Al Ahly katika mchezo ambao ulipigwa Morocco akapoteza mbele ya Wydad Athletic Club na kumpa nafasi Wydad kutoa taji lake la tatu, na hiyo ikampa nafasi nyingine. Lakini kumbuka hii leo ni mara nyingine wakiwa wanaingia katika fainali na timu hizi mbili zikiwa zinakutana mara ya pili mtawalia, yani walikutana msimu uliopita na wanakuja pia kukutana kwa mara nyingine tena msimu huu. Wana nafasi ya kufanya jambo Al Ahly wakiwa nyumbani. Huyo hapo ni miongoni mwa walinda lango ambao wameaminiwa hii leo, licha ya kuwa hakucheza katika michezo mingi kweli kweli. Huyo hapo leo amepata nafasi ya kuanza, nyota Mustafa Shubir. Acha tuone atafanya nini katika kikosi cha leo, na ni miongoni mwa surprise ya kuiona kwenye kikosi cha leo katika kikosi cha Al Ahly,
Hakika ni fainali kubwa, ni fainali ambayo inaunganisha Afrika, ni fainali ambayo inaunganisha dunia nzima. Dunia nzima macho ni Al Ahly, dunia nzima macho ni Misri, dunia nzima macho ni kwa Wydad Athletic Club. Hii ni mechi ya kisasi. Ikumbukwe tu tarehe 30 Mei ya mwaka 2020.
mabingwa msimu huu,
Hakika Marcel Koller amekuwa hana bado mabadiliko, timu ni ile ile, lakini refali wa leo ni Ibrahim Mutaz kutoka Libya, ndiye ambaye ataenda kusimamia sheria 17. Marcel Koller, moja kati ya makocha bora, makocha wenye profile kubwa. Ikumbukwe tu ni kocha ambaye amepita timu ya Bochum ya kule Ujerumani, lakini kapita timu mbalimbali kule Uswisi, lakini sasa anaenda kuchukua majukumu makubwa ya kuweza kulichukua taji la 11 kwa upande wa The Red Devils, wakijiita hivyo, dhidi ya The Red and White ama The Red Castle Wydad Athletic Club ambao walimuondosha kocha wao mkubwa Juan Carlos Garrido Fernandez.
na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo wakiwa ugenini dhidi ya Al Ahly.
Ni kweli kabisa, kumbukumbu nzuri ni kwa Eli Mutalaj, Al Ahly wanamfahamu vizuri, na huyo ni kocha Marcel Martin Koller kutoka Uswisi ambaye kwa sasa alichukua nafasi ya Pitso Mosimane, hivyo ana majukumu mazito kweli kweli. Kumbuka tu El Mutalaj leo ameanza, ndiye mchezaji ambaye alifunga katika fainali ya pili, na huyo ni kocha.
Kipenga kimeshasikika kuashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana usiku wa leo kushuhudia mechi ya fainali, kushuhudia moja kati ya fainali ya kibabe sana ikiwakutanisha Al Ahly wenyeji wa mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club, mechi ya kihistoria, mechi ya kisasi. Acha tuone nani atavuna nini. Tagato James Tagato atasikika hapa, Gervas Morris atasikika pia katika 1 na 2 kuhakikisha kuwa masimulizi ya dakika 90 yanakujia vyema, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana. Haya, madhambi yamefanyika, alikwenda kuingia kwa nguvu sana Junior Sambul, mwamuzi amekwenda kumsaidia Marwan Atia. Tazama namna ambavyo ilikwenda kuruka juu, lakini mwamuzi ni kama hakuridhika na namna ambavyo alikwenda kufuata mpira Abdullah Haimud. Wameanza sasa Al Ahly. Yaza Ibrahim cheza na Mohamed Abdul Moneim.
Tupa ndefu ile, Percy Tau ameiweka vyema, cheza na mguu wake wa kushoto taratibu sana. Percy Tau, nyota wa kimataifa kutoka Afrika ya Kusini. Abdul Moneim cheza na Yaza Ibrahim Elanafi. Mohamed Hani Gamar yeye ndiye nahodha katika mchezo wa leo. Yaza Ibrahim wanacheza katika eneo lao la ulinzi. Al Ahly. Ali Maaloul sasa piga pasi mpenyezo na imepita vyema kabisa kwake Yaza Ibrahim. Ameamua kusogeza timu mbele. Cheza na Percy Tau. Huyo hapo ana kasi kweli kweli. Percy Tau ameamua kutumia miguu yake vyema. Percy Tau sasa amemkamua mtu, lakini yeye ndiyo ameuacha mpira akipitiliza yeye. Junior Sambul amefanya
Mpira umeanza na kasi kweli kweli, na hiyo hapo ilikuwa ni foul ambayo ilichezewa Buri Junior Sambu, top striker kutoka Senegal ambaye anakipiga katika klabu hii ya Wydad Athletic the Red Castle kutoka Morocco. Wameanza na 4-4-2 flat, vijana hawa wa Wydad Athletic wakijilinda zaidi, na huu ni mfumo ambao wameendelea kutumia hata mechi yao ya mwisho dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns ya kule South Africa. Wameendelea kuwa compact na tegemea leo Al Ahly kumiliki mpira zaidi, kuwavuta zaidi Wydad Athletic na kuweza kupiga zile pass penetration ili kuweza kuwafungua zaidi, lakini tegemea pia kuwaona wakiwa compact zaidi, kwa maana moja kati ya timu bora na timu ambayo imeruhusu magoli machache msimu huu ni Wydad Athletic.
madhambi yalifanyika, amewekwa chini Hamdi Fathi, ilikuwa ni mpira.
Junior Sambu naye si kwamba yuko nyuma zaidi, ana mabao 4. Endapo akipata mabao mawili basi atakwenda kuungana na Peter Shalulile pamoja.
Ali Maaloul ameupoteza mpira, lakini recovery nzuri kabisa akifanya Aliou Dieng. Cheza sasa Percy Tau. Wamekuwa salama kwa namna ambavyo wanacheza Wydad Athletic Club, wanalinda na wamefanya milango kuwa migumu mpaka sasa. Al Ahly dakika takriban 5 wanacheza tu kwenye eneo lao. Haya, amewekwa chini Hamdi Fathi, mwamuzi kipenga chake kinasikika. Hata hivyo Yaya Jabrane ni kama hajaridhika na kile ambacho kimefanyika. Mwamuzi anajaribu kumkumbusha kwamba haipaswi kuwa hivyo. Ayub Elamlud alikuwa ameenda kufuata mpira dhidi ya Hamdi Fathi, akamuingia mwilini, yuko chini analalamika Hamdi Fathi.
Na sasa hivi ukiangalia jinsi Marcel Koller anavyomtumia Mohamed Fat, anakuwa katika offensive zaidi katikati ya uwanja akibaki Aliou Dieng pamoja na Atia.
Haya, Aliou Dieng, Percy Tau anacheza 1-2, Aliou Dieng tena cheza mpira. Oh, Asenzora ilibaki kidogo tu kutumbukiza mpira mwenyewe, na anakwenda kuzungumza na mlinda lango Joseph Elmuti. Kila bila shaka atakuwa anamwambia niliona ile, japokuwa nimeumenya lakini niliona ile. Tazama 1-2 ile, Kaba aliweka katika njia, lakini Aliou Dieng badala ya kufanya jaribio akataka kuweka setup, imeshindikana. Weka cross ndani katika nafasi Percy Tau tena. Percy Tau jaribio lake lile ya Aliou Dieng yule, jaribio lake hajaenda sawa sawa. Haya, Ali Maaloul ametaka kumhesabu mtu, imeshindikana. Chukua mpira sasa Junior Sambu, lakini wanaokwenda kulalamika Hamdi Fathi Tau, lakini amekataliwa. Beki wa kati Amin Abdul Fat alikwenda kufanya kazi. Haya, imechongwa cross ndani, cheza Hamdi Fathi, bado mali tena imefika. Hussein El Shahati tena, mali imemrudia tena Hussein El Shahati, imempiga mtu tobo, bado mali. Cheza sasa Marwan Atia, rejesha mpira Ali Maaloul ameiweka katika njia sasa, atafanya nini? Atia Marwan amewekwa chini, mwamuzi ameona mpira wa kutenga. Haya, mambo yamechangamka sasa katika uwanja wa kimataifa wa Cairo.
Hii ni nzuri sana kwa Al Ahly. Atia, moja kati ya wachezaji ukimwangalia kwa umbo lake ni mdogo sana, na hiyo hapo alikwenda kusukumwa na Jad, na ni dhahiri shairi ilikuwa ni foul, ni excessive power, matumizi makubwa ya nguvu. Moja kati ya wachezaji wenye ufundi hasa pale anapokuwa na mpira, body movement, body balance yake ni bravo, ni superb, na ni nafasi nyingine kwa Al Ahly.
Mpira wa kutenga, faida wanayo Al Ahly. Acha tuone watanufaikaje na mpira wa kutenga. Hussein El Shahati yupo pale, ameicheza kwake Marwan Atia, amembabatiza mtu. Wamechukua sasa Wydad Athletic Club. Buli Junior Sambu jaribu kupiga mpira ambao amembabatiza mtu, lakini Marwan Atia amekwenda kuchukua mpira. Haya, Ali Maaloul kwa kiasi kikubwa wameendelea kuumiliki mchezo Al Ahly wenyeji wa mchezo. Al Ahly 0, Wydad Athletic Club 0. Shetani wekundu kiwa anapiga haya, imepigwa katika njia sasa, bado tena mali ipo. Hamdi Fati, lakini amekwenda kuingia vibaya, akienda kufanya kazi nzuri Reda Jad ambavyo Pitso Mosimane alikuwa akimtumia. Acha tuone hii itawalipa kwa kiasi gani Al Ahly katika mchezo wa leo. Ali Maaloul ametafutwa, anang'aa kweli kweli. Marwan Atia katikati ya uwanja. Hussein El Shahati piga pasi katika njia. Percy Tau anataka kuipiga vipas lakini imekataa, na Arsene Zola alikwenda kufanya kazi iliyotukuka kwenda kuzuia shambulizi.
Good save. Ilikuwa ni nafasi nyingine, pasi nzuri kutoka kwa Lisanat. Ajaribu kupiga V-pass Percy Tau, mtoto wa South Africa. Mara hii akaambiwa no way to go.
Haya, wataka kuanza kona fupi au itakuwaje? Yuko Hussein El Shahat, lakini amecheza Ali Maaloul, cheza mpira ule. Bado tena wanao, amempindua mtu. Cheza mpira, haya makosa katika nafasi nzuri, cheza mpira. Oh, amekwenda kudaka Youssef El Muti. Save nzuri. Tenga huo. Haya, Yahya Atiati Allah ameitupa ndani katika nafasi nzuri, cheza. Mali imeondoshwa. Marwan Atia. Mpira uko kwake, rejesha kwake Hussein El Shahat. Ameamua kuicheza ndefu sana ile, lakini lengo ni kama halikufanikiwa hivi. Ondoka mtu. Al Ahly 0, Wydad Athletic Club 0. Imepigwa pasi ndefu, haijafika vile ambavyo pengine kila mtu alitaraji mpira utakwenda. Mali ya kurusha sasa upande wa kushoto, tunafahamu Yahya Atiat Allah ndiye mwenye dhamana ya kucheza mpira yote ya kurusha kwa upande wa kushoto. Mohamed Hani yuko makini kweli kweli, ndiye nahodha katika mchezo wa leo. Haya, rushwa mpira. Yaza Ibrahim pamoja na Junior Sambu, kuna namna yao wanacheza ndio, na nimekwambia hii sasa imekuwa Buli Junior Sambu amekwenda kufanya madhambi dhidi ya Yaza Ibrahim El Hanafi. Hii hapa ilikuwa bugdha bugdha, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi iko jambo. Tazama, na mambo yalianzia hapa, alienda akamsukuma mpaka chini. Namna ambavyo alimsukuma ni kama ameiondoa tu karatasi katika meza. Utazama mwili wa Buli Junior Sambu na kile walicho. Percy Tau mali ameipokea vyema na mguu wake wa kushoto. Aliou Dieng sasa, Percy Tau tena, Aliou Dieng wanacheza kwa kuonana. Aliou Dieng cheza tena na Percy Tau, amemwacha mtu vizuri. Percy Tau anaondoka sasa kwa kasi yake. Percy Tau piga pasi kwa uzuri, Kaba yuko chini. Mwamuzi anasema ameona vyema, mpira wa kutenga, faida wanayo Al Ahly.
Ni dhahiri shahiri, ni foul, ni clear foul. Hiyo hapo ilikuwa ni kazi na mwendo. Percy Tau alimpa nzuri Kaba na alichezewa foul na Jad. Alienda kugusa mguu wake wa kulia na ni foul, na ni eneo zuri kwa Al Ahly kuweza kuandikisha bao la kwanza endapo kama mpigaji atakuwa na utulivu zaidi.
Reda Jadi aliona isiwe ishu, tusisumbuane, akatoa stendi na kila kitu. Kilichobaki ni Mahmoud Kaba kwenda chini. Haya, mwamuzi tayari alishaweka alama ya wapi mpira ukae, wameenda wamefuta. Wanacholalamikia Wydad Athletic Club, ile alama imeondolewa. Sasa mwamuzi anawaambia haya, mwenye maamuzi ni mimi, nitakuja kuweka ninapotakiwa kuweka. Mwamuzi anawaambia haya, nendeni, mimi nitaweka. Marcel Koller na kwenda kuulizia hivi inaruhusiwa kweli kuondoa stendi namna ile? Lakini Yusuf El Muti apanga ukuta wake vizuri, eneo zuri sana kwa mpigaji mzuri. Percy Tau yuko pale, lakini namuona Ali Maaloul pia yuko pale. Mohamed Hani huyo hapo, bila shaka atakuwa anazungumza jambo na kocha Marcel Koller. Ali Maaloul hatua kadhaa kutoka ulipo mpira, mkongwe kweli kweli, anatazama kwa makini, lakini amebaki pale Hussein El Shahat pamoja na Ali Maaloul. Wote wawili wanatumia miguu tofauti. Hussein El Shahat akiwa anatumia vyema mguu wa kulia na Ali Maaloul anatumia vyema mguu wa kushoto. Mwenye faida zaidi na ambaye atakuwa akiliona lango kwa faida zaidi, basi ndiye atakayekuwa na nafasi ya kucheza mpira. Mwamuzi anamwambia Percy Tau, nilipokuwekea alama ndio ukae. Haya, Ali Maaloul sasa, tazama mpira kutenga huo utatoa faida gani kwa upande wa Al Ahly. Ali Maaloul cheza kile, amembabatiza mtu, umekwenda nje. Mwamuzi anachosema ni penalty.
Uwanja mzima umenyanyuka sasa, ni penalty. Wachezaji wote wa Wydad Athletic Club hawajaridhika, wanakwenda kumzongazonga mwamuzi, lakini tazama namna ambavyo ilikuwa. Ali Maaloul aliinyonga vyema kabisa, lakini mpira ulikwenda kumgonga mtu kisogoni. Tafsiri yake ni kama mpira ulipita katika mikono ya Arsene Zola.
Alikuwa ni Bori Junior Sambu, lakini kwa faida ya marejeo ya picha mpira ule ni kama hakuugusa, lakini VAR, Video Assistance Referee, itaweza kung'amua kwa umakini, itaweza kung'amua kwa utuli kuweza kujua je ni penalty ama sio. Lakini kwa mtazamo Bori Junior Sambu ni kama mpira ule haukumgusa, na hivyo Ibrahim Mutaz atakwenda kujihakikishia zaidi ili kutoa tukio ambalo lina uhakika.
Limekuwa tukio tata katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, fainali mkondo wa kwanza, na imembidi sasa mwamuzi kwenda kutazama na kujiridhisha mwenyewe katika kile ambacho kimetokea. Tazama namna ambavyo ilikuwa, na hizi ni picha za marejeo za VAR. Junior Sambu mikono yake ilipo na mpira ulipo, unaweza ukaona kile ambacho kimetokea, mpira ulipokwenda, lakini pia na mikono ilipokuwa. Baada ya kutoka katika kisogo cha Reda Jadi, mpira ulikwenda moja kwa moja kuelekea nje, wakati mikono tayari ikiwa imeshashuka. Bila shaka mwamuzi atakuwa ameona vyema na amejiridhisha kwa kile ambacho amekiona. Anapata engo zote ili kujiridhisha, bila shaka atakuwa ameona. VAR ikiwa imefanya kazi yake. Anarejea sasa mwamuzi Mutazi Ibrahim, amesharidhika na kile ambacho amekiona. Haya, ni drop ball. Mwamuzi anasema anayageuza maamuzi yake, na baada ya kuona vile ambavyo aliona amepata picha za marejeo, na sasa itakuwa ni drop ball, mpira wa kudondosha, faida kwa Wydad Athletic Club. Na ile kadi ya njano pia anaifuta ambayo alikuwa amemwonyesha Bully Junior Sambu.
Ni dhahiri shahir James Tagato James, na hiyo ndiyo faida ya teknolojia hii ya msaidizi ya kocha leo Ibrahim Mutaz imeweza kumsaidia. Sasa unaweza ukajiuliza kama isingekuwepo nini kingeweza kutokea kwa mashabiki wale wa Atlas, moja kati ya mashabiki bora, na leo wakiwa wamefichwa kabisa na the Red Devils, hawaonekani leo, uwanja mzima ni nyekundu. Al Ahly wao ndio wanatamba. Hii ni klabu kongwe, mwaka 1907 tarehe 24 April ndipo ambapo ilipoanzishwa.
Au wanaonana wenyewe, cheza mali kwake kwa uzuri kabisa Mohamed Hani. Ali Maaloul sasa, mali imefika kwa uzuri na amereceive. Percy Tau amesogezewa, anajaribu kutafuta nafasi ya kupita. Percy Tau piga pasi katika njia, lakini amekataa. Yahya Tiati Allah recovery amechukua. Haya, amechukua mali ile Al Hasuni, piga pasi ndefu ile anaukimbilia sasa, anafanya nini? Eneo la hatari sana hili, mali iko kwake Reda Jadi, weka mali ni kwenda kufanya recovery kwa uzuri kabisa Mohamed Abdul Munem, chukua Ali Maaloul, nafasi nyingine ya kutengeneza shambulizi la kushtukiza. Mohamed Hani huyo anakatiza katikati yao, cheza na Percy Tau, Percy Tau, Percy Tau tiza mtu, amechukua tena kwa uzuri Wydad Athletic Club. Nipige nikupige, hii inaitwa piga pasi ile, lakini Mohamed Abdul Munem amekuwa wa kwanza kufikia mpira na ameurejesha kwake Mustafa Shobeir.
Bado timu zote zinaendelea kutafutana, lakini mara hii ukiangalia Wydad Athletic wanawavuta kwenye counter attack, lakini bado wanakuwa ni wachache zaidi katika lango la Al Ahly. Hivyo kama wanahitaji kupata matokeo wanahitaji kuwa wengi zaidi.
Ali Maaloul amechop ndani, hajafika vyema. Marwan Atia, Ali Maaloul tena, cheza kwa uzuri kabisa na Aliou Dieng. Marwan Atia, Hussein El Shahati, mpira umefika kwake, ni kama amezaliwa upya hivi. Hussein El Shahati piga pasi ndefu, tafutwa kaba, lakini amekataa. Zuhair El Mutaraj, Yaza Ibrahim recovery. Aliou Dieng piga pasi chini chini ile. Haya, Hussein El Shahati amesogezewa mali kwa kasi, anakwenda Hussein El Shahati, amechukua bado kwa uzuri. Hussein Shahati cheza cross, cheza pasi Tau!
Sauti kutoka kusini mwa Afrika, Percy Tau ameiambia dunia nini anacho. Tazama pasi nzuri kwa uzuri kabisa, akatafuta Hussein El Shahati katika njia, weka jicho lake kwa uzuri, pasi ya juu juu ile imemkuta Percy Tau, kichwa chake kimeamua matokeo.
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Hussein El Shahat once again akaangalia, akapiga pasi nzuri ikamkuta Percy Tau, akaipeleka far post ambapo El Moti hawezi akafika. Bao zuri sana, unaweza kusema Al Ahly hawa ndio wababe, hawa ndio wataalamu, hawa ndio wenye likombe. Wa sasa wanatafuta taji la 11, taji la 11 na kuonesha kwamba wao ndio miamba, wao ndio wababe wa Afrika. Percy Tau anawaambia hapa ni Red Devil, hapa ni Al Ahly, ni lazima, lazima, ni lazima tushinde.
Mashabiki kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Cairo wote watakuwa wakiimba jina la Percy Tau msimu huu. Amekuwa bora kweli kweli. Haya, loki zimeshafunguliwa. Buli Junior Sambol, mpira sasa ni kama umechangamka hivi katika nafasi nzuri, lakini amewekwa chini Ayman El Hasuni. Mpira wa kutenga na mwamuzi ameona, anasema utawekwa hapa, utapigwa kuelekezwa katika lango la Al Ahly. Tayari ameshanyanyua mkono Mustafa Shubeir akiwa anaonyesha wachezaji watano anaowataka katika ukuta. Tazama, alikwenda akawahesabu na akataka kumwacha mtu, lakini akakataa Marwan Atia. Faida wanapewa Wydad Athletic Club.
Na sasa hii huenda ikawa ni nafasi nzuri sana. Kwa kumbukumbu nzuri tu ni kwamba wanaofuatilia klabu ya Wydad Athletic the Red Castle wana mchezaji ambaye anaitwa Yahya Atiallah, lakini yupo El Mutalaj El Hausum. Hao wote ni specialist free kick, moja kati ya wachezaji hatari. Sven van der Block akiwa katika kibarua kizito, anakumbuka tu ahadi ambayo alipewa na Said Nasri, rais wa timu hii ya Wydad.
Ali Malul yuko chini, ni utaratibu wa kawaida kabisa. Yahya Atiat Allah bila shaka ndiye atakayekuwa akiucheza mpira huu, ndiye mtaalamu wa mipira ya kutenga kwa upande wa Wydad Athletic Club. Mwamuzi anakumbusha na anamwambia wapi anapaswa kuwepo. Ayub El Amlud yuko chini, Ali Malul bila shaka ni kuzuia ile mipira ya chini, lakini pia amekaa kwa uzuri kabisa Zuhair El Mutaraj. Yahya Atiat Allah naye pia yupo. Yahya Atiat Allah ameucheza mpira, lakini Mustafa Shubeir ameinyakua vyema kwa utulivu tu.
Wow, fantastic save, good save. Shupil Mustafa ni Percy Tau, what a pass. Alijaribu kupiga V pass lakini shinikizo ambalo alilifanya Hassan Zola Kiaku, a man from DRC, likamnyima ule uhuru wa kupiga ile V pass, lakini kama ingefika huenda wangekuwa wanapata bao la pili
Yaza Ibrahim cheza na Shubeir. Mohamed Abdul Munem. Al Ahly sasa nao anamiliki mchezo. Hamdi Fati amekwenda kumwingia mtu mwilini, mali imetoka nje, mwamuzi anasema twende, hakuna janja janja hapa. Hussein El Shahat amepigwa pasi katika njia, haya amemkuta tena vizuri Hussein El Shahat, ni kama amezaliwa upya. Huyo hapo anakwenda Hussein El Shahat, amewekwa chini, mwamuzi anasema twende, na nyepesi sana hiyo, kwa uzuri kabisa. Haya bado weka upande wa pili, El Amlud Ayub imetua vyema sasa mali ile. El Hasuni anamchekecha mtu, El Hasuni, oh! So close, very close. Alikuwa anajaribu kuiona engo ya pili, pasi ilianzia hapa, Zuhair El Mutaraj akaiweka kwa uzuri kwake Buli Junior Sambul, weka upande wa pili Ayubu El Amlud, cross ile inamkuta sehemu ya utulivu kabisa Ayman El Hasuni anamchekecha.
ama kutoendelea, lakini walikosa mkwaju wa penalty na ukawafanya Al Ahly kumfunga mabao 3-0, na hiyo ni foul. Abdul Monem alikwenda kumgonga Al Mutalaj, mmoja kati ya wachezaji wenye kasi zaidi. Hiyo hapo alimgusa.
Alitaka kwenda lengo lilikuwa ni kucheza mpira, lakini akajikuta amenyanyua kiatu juu zaidi, megonga paji la uso la Zuhair El Mutaraj. Mwamuzi anasema nini? Analalamika mwenyewe Zuhair El Mutaraj, hajaridhika, lakini mwamuzi anasema twende. Haya, Mohamed Hani sasa wameanza Al Ahly.
Imekuwa tofauti na kile kipindi cha kwanza. Imepigwa ndefu kwake Hussein El Shahat, cheza mali ile, lakini katika nafasi nzuri, chezo Mahmoud Kaba. Simba ni Simba tu, hata ukimnyoa manyoya. Haijawahi kuwa rahisi hata kidogo kucheza na Al Ahly katika uwanja wa kimataifa wa Cairo. Hawa ni the Beast, the Red Devil wakiwa nyumbani. Mchezo wa fainali, pasi ndefu ile imemkuta kwa uzuri kabisa Hussein El Shahat. Mahmoud Kaba anakwenda kumalizia kikatili mno. Pasi nzuri, what a finish ya Mahmoud Kaba.
The vision and the execution, it's brilliant. Muhammad Kaba anafunga bao zuri, ona pasi ndefu iliyopigwa na captain ikamkuta Hussein El Shahati, assist ya pili inamkuta Mahmoud Kaba. What a hit! This is superb. This is the theater of the dream. Unaweza ukasema le grand restera toujours grand, El Petit restera toujours petit. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa.
Bao limefungwa kwa uzuri kabisa na anachokifanya ni kuonyesha ishara ya upendo Mahmoud Kaba. Wow, what a season they have.
Na
Hii haikuonekana kuwa inaweza kuwa rahisi kwa hiki ambacho amekifanya, lakini wamefanikiwa kutangulia. Ibrahim El Hanafi cheza na Mohamed Hani kama Yaza Ibrahim anamwambia tulia Marwan, amerejesha tena kwake Goma. Mohamed Hani cheza na Yaza Ibrahim El Hanafi, usogeza kwa pacha wake Mohamed Abdul Monem, cheza na Ali Malul. Haya, katika njia pasi imepigwa kwa uzuri kabisa Hussein El Shahat, kwa sehemu ya kumsumbua tu Yusuf El Moti.
a shoot from distance. Hussein El Shahat alidrive ya kwanza, akadrive ya pili, ya tatu, akakunjuka mkwaji ule, akijaribu kumkumbusha tu kwamba Almoti inabidi uwe mchezoni, lakini huenda angefanya zaidi ya hicho kwa sababu Pesta walikuwa wamefungua, lakini Mahmoud Kalba naye alikuwa katika nafasi nzuri, lakini kwake ikawa ni nzuri zaidi kushoot.
Magdi alikuwa akipata nafasi ya kucheza, anaonyesha alichokuwa nacho na alimsaidia mno Pitso Mosimane, lakini ni kama amezaliwa upya Hussein El Shahati, nyota ambaye alikuwa anaingia toka nyingi wakati wa Pitso Mosimane, sasa anaonyesha umaridadi wake pia na ubora wake wa kucheza.
Na hapo
Magdi Shafi
unaweza kusema kwamba mpira kuna bahati. Walimuondoa Pitso Mosimane kwa sababu hakubeba taji, lakini Martin Kola mpaka sasa ana asilimia kadhaa za kwenda kulitoa taji hili la 11, na sasa itakuwa ni timu ambayo haishikiki. Tukubaliane ni kwamba hii ni timu bora.
tu chini, piga pasi ndefu Yahya Atiati Allah, hakuna mtu. Mustafa Shubeid ameichukua. Mohamed Abdul Munem amesogezewa mahali sasa, cheza na Ali Malul, amenyang'anywa mpira Ali Malul sasa. Haya, wanaondoka, lakini amedondoka chini na Ali Malul amekwenda kufanya recovery na kuondosha mpira katika hatari. Umekaa tena kwa uzuri, bado mahali ipo. Jalali Daud anaondoka kwa kasi kwenye eneo la hatari, atafanya nini? Set up, weka mali. This is what it means to play in finals. Hii ndio maana halisi ya kuaminiwa katika fainali. Sufian Safieddine Buhura katika mpira ambao pengine ulikuwa hauonekani kama una madhara hivyo, lakini ukatengenezwa katika eneo la hatari, unamkuta na kwenda kumalizia vizuri kabisa. Safieddine Buhura aliingia kwa kasi, Ayubu Elemlud, setup nzuri, Safieddine Buhura anamalizia kikatili mno.
Bao zuri sana, beautiful finish, beautiful finish. This is wow. Utulivu wake ulikuwa ni bora sana, akaitafuta engo ya mbali ambapo asingeweza kufika Mustafa, goalkeeper huyu wa Al Ahly. Na sasa hii bao la ugenini itakuwa ni bora zaidi na mechi itakuwa ni ngumu zaidi.
Acha tuone, Ali Maaloul amechagua kucheza yeye katika nafasi, chezo amekwenda kuondosha mpira nje. Ilikuwa ni nzuri kwa namna ambavyo amekwenda kucheza, kama si kazi ambayo ameifanya ile tungekuwa tunazungumza mengine hapa hivi sasa, lakini imembidi kufanya kazi ya ziada na imekuwa nzuri kwa upande wao. Haya, acha tuone. Imechongwa kona katika nafasi, lakini amekwenda kutoa mlinda lango Yusuf Elmuti. Imetoka nje kama ambavyo nimekwambia, kila itakapotokea contact ya mchezaji wa Al Ahly pamoja na Wydad Athletic Club, basi lazima mchezaji wa Wydad atabaki chini. Sasa hapa wachezaji wawili wako chini,
Na hii ni kulingana na kile ambacho wamekivuna mpaka sasa, bao moja ambalo linasomeka hapo katika scoreboard 2-1, wakiwa na matumaini kwamba wakienda Mohamed wa tano watahitaji bao moja. Na hiyo hapo ilikuwa ni kona, ilikuwa ni miguso ambao Falhane beki kitasa pamoja na goalkeeper kwenda kugongana.
Haya, umechezwa tena ndani, ondosha mpira ule, toka nje. Percy Tau kama hata kurusha yeye hivi, kila kitu anatamani afanye yeye. Mohamed Hani sasa, dakika nazo nazidi kuyoyoma, zimesalia sekunde tu kufika 8 zile ambazo ziliongezwa. Cheza mpira Abdul Kader, bado haujatoka, mali imefika kwa mfungaji wa bao Bughra. Sasa Safedin amepiga katika njia, lakini mpira haujafika kwa uzuri kabisa kwake Buli Junior Sambu. Na dakika 90 zimetamatika.